Basi hakuna shaka mtu wangu wa episodi ya 6 ya picha yetu nzuri kutoka WPS Wasafi Production Studio, kama kawaida, sauti ya mkali mtaalam DJM. Picha hii ni nzuri sana kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha kwamba unaangalia pamoja na familia yako, wala kuna tatizo. Unaona mambo hayo? Basi namba 6, sauti ya mkali mtaalam DJM in
แล้วข่าวเนี้ยองค์ชาย
ni kuhusu habari kwamba ni kweli.
เพื่อนรักกลายเป็นรักเพื่อนเลยเหรอ
I didn't know.
Akasema I didn't know, kwamba mimi sijui.
ไปไหนอะ
แล้วสละโสดเมื่อไหร่อ่ะ
Wanamuuliza kwamba ni kweli unaoa, manake nao wanataka wajue. Say. Haya bwana, mimi siongei. Sasa huyu kwa nini anavaaga suruali? Mimi nashindwa kujua huyu msichana huyu. Wenzake wengi wanavaaga sketi tu, lakini anavaa pamoja na suruali pia. I don't know. Akutana mshikaji. Sasa hizi habari zimetapakaa kwamba mshikaji anaoa. Jamaa akawa anataka kujua kwamba wewe ndio unasambaza umbea kwamba unataka kuolewa sana na mimi au
ดีสินะ
ndio kiasi hiki unahitaji kuwa princess unasambaza kila mahali.
ฉันไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าว
Akamwambia mimi sikusambaza huu umbea. Huo uvumi. Kama uniamini, anaambia you aggressive.
แล้วไง ห้ามพูด
Si nishakwambia usiniambie you aggressive. Mwenye baraka na Mwenyezi Mungu. Sema your highness.
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ค่ะค่ะ
Your excellency. Your grace, your excellency, sir, prince, vitu kama hivyo.
โอ้ใช่
Unaenda wapi? Unatakaga ishe baraka zako ubarikiwe, uhimidiwe mkuu. Unataka uitwe majina yote kisa tu prince bloody full. Sasa umeona eh? Kumekucha, checho checho, balaa. Huyo demu huyo sasa ambaye alikuwa ni mchumba mtarajiwa bibie Mini huyu analengaga shabaha kweli, ushaambiwa anapiga mishale balaa. Ni mwepesi alafu ni bombaji, ana unywele. Namkumbukaga huyu eh?
อืม
Eh.
วันนี้ทำได้ดีเลยแหละ
Naendelea fresh tu. Vipi kuhusu wewe In? Anaongea na In yule prince.
จะเดินทางวันนี้แหละ
Akamwambia ndo naenda leo pale. Binti kuna mahali alikuwa akienda. Alisema kwamba sijui anataka kutimiza ndoto zake. Alipokuwa amefika naye ni maarufu kwa sababu huyo mtoto wa kike huyu. Ah, mama yangu. Sai. Mini, uko tayari kwa Olympic?
มั่นใจมากแค่ไหนครับ
Vipi, una ujasiri?
ฉันมั่นใจค่ะ
Akaambia kweli na ujasiri.
เททั้งหมด
Yaani maisha yangu yote nimeyatoa kwa sababu ya Olympic. Alikataaga kuolewa kulea atimize ndoto zake.
หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์แล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ
Kwa hiyo nataka uvunje historia kwamba wewe mtu wa Putin unataka kuwa ndio ushike nafasi ya kwanza kwa ajili. Anaambia ni kweli. Mini, please subiri. Da, kwenye masuala ya athletics ngoja utaona shughuli yake. Hawa nao wameshatua huko Putin.
ก็ต้องทุ่มเทให้มากนะ
Kijana kama unatakiwa ujitahidi ufanye kazi kwa jitihada kama zote.
เนี้ย
Maanake tuna mambo mengi sana kufanya tu pindi tumesharudi hapa Putin. Sio kwamba walikuwa nchi gani kule walikuwa wanaongea.
ปล่อยคุณด้วย
Akaambia na pia unatakiwa uende kule Paris. Akaambia ndio mama. Muona mambo hayo.
คอยดูนะ
Sasa subiri.
แล้วทุกอย่าง
Kila kitu lazima tukirudishe. Muona mama anabifu huyo. Huyo ndo mtoto wake huyo ambaye ni mtoto aliyekuwa mtoto wa mfalme ambaye alikufaga kwa ajali kule Putin. Ndo akaja yule mfalme mwingine ambaye ni babake na kijana. Da, jamaa wangu amenifurahisha kwa sababu akiangalia pale kwenye ile picha simu yake, angalia picha ile ya Love Zuchu. Chachu. Balaa, umeona eh? Kina Mike.
เมื่อไหร่จะจ่าย
Picha moja tamu sana ile.
เนี่ยดอกบานเท่าไหร่แล้วรู้ไหม
Haya. Basi leo kuna watu wamekuja. Ambia Sia Kajon.
ลูก
Amekuja kwa ajili ya message. Akamwambia na ni marafiki wa baba. Nenda nikawasaidia. Akamwambia usiende huko. Hawataki kwa sababu Sia Kajon. Hao ni walinzi wake wamesimama hapo. Anambia jamaa wangu usiogope, mimi nitakulipa deni. Sina hela lakini nitapata hela mapema sana.
แล้ว นายก็เห็นแต่
Yaani kwa sababu ya urafiki wetu
บ้างสิ
Urafiki. Hujanilipa. Anaangalia picha la Zuchu. Huyu ni mbabe. Piga teke moja mzee wa watu. Baba, walinzi wakazuia huyu mjomba huyu Sia Majon. Anamdai huyu bwana hela.
เห็นกับเป็นเพื่อนร่วมรุ่น กูกระโดดถีบสองตีนคู่แล้ว
Akaambia mshenzi, kweli isingekuwa kama rafiki ningekugonga kwa miguu yote miwili, mshenzi mkubwa hata ufe. Nani rafiki yako mshenzi mkubwa? Una binti mrembo hivi. Wacha aende akafanye kazi kwangu ya mapenzi alafu tumalizane deni. Manake ni mzuri. We usimguse binti yangu. Binti yangu usiguse. Hey! Anataka kuleta tabu. We mshenzi, lipa basi. Unalea mtoto wa kike mzuri hivi wakati nakudai wewe. Nipe akakae mke hata siku tatu. Pumbavu, alafu nsikudai. Mama akaingilia akamnyonga mtu akamwambia mwacha, anampendaga huyu bwana wake. Bora kwamba waliteana shida. Alidandia mtu. Katumbwa kule mzigo. Piga ngumi. Pumbavu, umekula pesa yangu wewe. Kijana akaja ambaye anainua vuma muda wote, kwani naye ana kitu sharobaro. Alishikiwa chini. Ni kukanyaga sasa kwenye familia hiyo yote piga. Sia Majon anataka pesa yake mzee. Kumekucha. Si mchezo. Sasa sijui kwamba itakuwaje hapo mzee mkubwa, manake ni vurugu vurugu. Hiyo ilikuwa ni episodi ya 6.
ประสงค์จะให้ พบ
Basi twende tukaangalie episodi
ประเทศพุตินพะยะค่ะ
ya 7. Naitwa DJM, namba zangu za WhatsApp ni 0678 095458 WhatsApp. Muona mambo kwa ajili ya kupata online vitu na vigongo vikali vikali. Ni spidi ya 4G kama kawaida.
ในครั้งนี้
Episodi ya 7 inafuata. Karibu, karibu sana.
ฉันแต่งงานแล้ว ครอบครัวของหม่อมฉัน